Yes, kupoteza mechi mbili mfululizo katika uwanja wa nyumbani si matokeo mazuri. Si matokeo mazuri hata kidogo, na sisi kama timu mchezo wa leo haya si matokeo tuliyokuwa tunayataka. Kwa hiyo tumesikitishwa na matokeo haya, kufungwa katika uwanja wa nyumbani, lakini pia ajenda yetu ya pili kutokufanya vizuri. Sisi tumepanga katika zile ajenda 10 tuhakikishe kwamba tunapata matokeo kwenye kila ajenda. Kwa tukipoteza maana yake ajenda inakuwa imefeli na imeishia hapo, tuna focus na ajenda inayofuata, ajenda namba 3. So kwa ujumla hayakuwa matokeo mazuri, lakini kiukweli kabisa mechi ya leo haikuwa ngumu hata kidogo. Nikisema hivi mtu anaweza akashangaa, labda ambaye amesikia tu matokeo juu juu, lakini kwa ambaye amefika
Na ambaye atakuwa amejua kwamba umefungwa mabao matatu, ile wasema haikuwa ngumu.
ndio hicho nachokisema. Mtu ambaye amesikia tu kwamba Singida amefungwa goli 3 alafu Masanza anasema haikuwa mechi ngumu hata kidogo, anaweza asielewe. Lakini kwa ambaye amefika katika uwanja wa CCM Kirumba, ambaye ameshuhudia mechi hii pia kupitia television Azam TV, atakubaliana na mimi kwamba haikuwa mechi ngumu kwa sababu timu imecheza vizuri. Timu yetu wachezaji wamepambana, walionyesha kabisa wanataka kupata ushindi, walionyesha kabisa wanafuata maelekezo ya mwalimu ipasavyo, walionyesha kabisa ajenda namba 2 na ajenda muhimu sana na lazima ifanikiwe. Kwa hiyo walikuwa wanaitumikia ajenda kikamilifu kama timu. Tukiangalia timu ambavyo imecheza. Lakini kwa nini tumefungwa pamoja na kucheza vizuri hivyo? Nimejaribu kuzungumza na mwalimu kiufundi kabisa, ameniambia yeye hakuona tatizo lolote hasa kwenye game plan, lakini pia hakuona tatizo lolote hasa kwa wachezaji namna ya kujitoa. Kwanza amewapongeza vijana, wamejitoa sana na wote tumeliona hilo, lakini mwalimu amesikitika na makosa ambayo yamefanywa na mchezaji mmoja mmoja. Wapo wachezaji ambao kusema kweli makosa tu binafsi ya kiuzembe kabisa, wala sio ya kiuwezo, ni uzembe kabisa, yakapelekea tukaweza kupoteza na kuruhusu watu kushambuliwa na hatimaye kupoteza mchezo. Kwa mchezo wa leo haukuwa mgumu, lakini tumepoteza kutokana na makosa ambayo yalifanywa na baadhi ya wachezaji, na hao ni lazima yaende akashughulikiwe hasa kiufundi, na walimu wenyewe wanajua namna kuongea na wachezaji wao. Lakini kwa upande wa pili lazima tumsifu mpinzani wetu, naye pia pamoja na kwamba hakucheza, haukuwa mchezo mgumu kwamba alicheza akacheza kama timu kweli kutushambulia na kupata ushindi, ni wapongeze kwa sababu ya individual brilliance ya wachezaji wao. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ndio umeamua matokeo. Tazama magoli ambayo yamefungwa katika mechi ya leo, unaona namna ambavyo mchezaji ndio ameamua kupata yale matokeo. Magoli yamefungwa si kwa ile timu imecheza pap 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 wakashinda, hapana. Ni mchezaji amekaa amepata position nzuri akashoot. Ule ni uwezo wa mchezaji ambao anautumia na kuinufaisha timu yake. Kwa hiyo kwa Yanga, kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wao ambao wamepata magoli leo. Wametumia individual brilliance yao vizuri, na hii inatukumbusha sisi pia kuona umuhimu wa kusajili wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi mwenyewe, hasa kwenye mechi ambayo ina upinzani mkali kama ilivyokuwa leo. Lakini kwa ujumla pia hali ya hewa imewakosesha furaha ile ambayo ilikuwa inatarajiwa leo mashabiki wetu hapa Mwanza. Mmeona uwanja ulikuwa umejaa maji, mpira ulikuwa hautembei, namna ambavyo tulikuwa tunataka mpira utembee haukutembea. Mara nyingi sana tunashambulia lakini hivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni kwa wote, lakini sisi kama timu kwa sababu ni uwanja wa nyumbani tunaujua vizuri, hatujatarajia kama tungeuchezea ukiwa katika hali hii. Kwa hiyo pia imetugharimu na imewanyima furaha mashabiki ambao walikuja hapa, lakini kwa ujumla ndio football yapo ambao tumejifunza naenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya ajenda zinazofuata.
Ilikuwa ni ajenda 10 za Julio, lakini Julio mwenyewe hajaonekana hata kwenye bench, kwa maana kwamba hakuwepo kwenye mchezo.
Yes.
Tatizo ilikuwa ni nini? Kwa sababu hatujapata taarifa kamili ya kwamba kuna shida gani ambayo anayo Julio.
Taarifa kamili tutatoa muda utakapofika kuna nini kuelezea. Najua maswali sasa hivi mengi ni hayo baada ya kuonekana kocha Julio hayupo, lakini pia wengine wamekuwa wakisikia kupitia mitandao ya kijamii naongelewa hili naongelewa vile, lakini kama club tulikuwa na focus kubwa sana na mchezo huu, ndio maana tukakaa kimya. Na jamani, nyinyi wote mnashiriki ibada. Kuna Waislamu hapa, kuna Wakristo, mnaenda makanisani, mnaenda misikitini. Kiongozi wa kanisa hata asipokuwepo ibada lazima zitaendelea kwa sababu kuna wasaidizi wake. Shehe hata asipokuwepo watu wataswali, shehe wangu. Atatafutwa kaimu shehe, ataenda pale, au hata kijana yote mwenye elimu kidogo atakaa pale, ataswalisha, tutapata fardhi ya swala. Kwa kutokuonekana kwa Julio leo haina maana hayupo ndani ya timu. Kutokuonekana Julio kwa Julio leo, kutokuonekana kwa kocha Julio leo ni kwa sababu ya mahusiano yake yeye hasa ya kikazi na mazungumzo, nisiseme mahusiano, mazungumzo ya kikazi kati yake na mwajiri ambaye ni president wa klabu yetu yanaendelea kuhakikisha kwamba kuna vitu vyote vinaenda sawa. Julio bado ni kocha mgeni, yapo mambo ambayo hawakufinalize. Kwa hiyo wakisha finalize wakikubaliana sasa wanaendelea.
Subiri. Manake ni kwamba kuna malipo ambayo mnadai.
Sio malipo. Ukisikia mambo ya haja finalize maana yake ni makubaliano. Bwana wewe tunakupa target gani? Target hizi hapa. Unaelewa? Mambo ya mkataba hujaajiriwa.
Tumeajiriwa.
Sasa wewe hujui kama unakaa na wewe sana mwajiri mnakubaliana baadhi ya vitu, mkishakubaliana ndo unasaini. Sijui kama unanielewa.
Najua.
Ehe. Kwa hiyo mkisikia mgogoro jamani, sio lazima iwe pesa tu. Yaani mgogoro au inapotokea labda vitu havijakaa, havijamalizika, haina maana eti kuna pesa. Yaani nyewe msiweke akili ya pesa tu peke yake. Katika hiki kinachoendelea hakuna shida ya kipesa hata kidogo. Hakuna tatizo au changamoto imesababishwa na pesa. Hiyo tuliweke wazi. Ndio maana nikasemaje?
Twende taratibu Masanza. Kwa maana kwamba kuna ni kitu gani ambacho Julio hakumaliza?
Sasa hii inakusumbua bure. Issue ya Julio tutaizungumzia muda wake ukifika kwa undani. Lakini kwa ujumla anashiriki kikamilifu na ameshiriki kwenye kuandaa hii program ambayo umeona tumecheza na Yanga. Ina mkono wake kwa 100% na amekuwa akishirikiana na safu yake ya benchi la ufundi na bado anaendelea kushirikiana nao. Sio kwamba hayupo ndani ya timu. Kocha yupo, lakini yapo mazungumzo baina ya mwajiri na mwajiriwa anaendelea, akishakamilika kila kitu kitaenda sawa. Yakienda vibaya pia tutawafahamisha kitu gani kwa kinajadiliwa, wamekubaliana vipi, tutawafahamisha. Lakini kwa sasa bado ni anashiriki kwenye program kwa sababu ndio kocha mkuu wa kikosi chetu na tuiache hivyo. Kikubwa mchezo wa leo tumepoteza, lakini tumepata cha kujifunza, tunaenda kujifunza kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Kabla ya mechi hii tuliona taarifa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Beno Kakolanya, pengine hili likoje?
Beno Kakolanya tumetoa taarifa, yes, kwamba ametoroka kambini. Ametoroka kambini muda mchache kabla ya mechi. Yaani zimebaki tuko dakika za lala salama tuje kwenye mechi, mchezaji haonekani kambini, ametoroka. Tafsiri ya mtu kutoroka katika eneo lake la kazi au sehemu yoyote ambako anatakiwa kuwepo kwa mujibu wa utaratibu. Kama wewe unaondoka kazini kwako bila ruhusa, wewe ni mtoro. Yaani hiyo haina tafsiri nyingine. So Beno Kakolanya ameondoka kwa sababu hakuruhusiwa. Tunafahamu aliomba ruhusa na aliomba ruhusa kwa meneja, ni kweli wala sio uongo, lakini meneja hana uwezo wa kumruhusu mchezaji kuondoka kutoka kambini. So lazima meneja awasiliane na uongozi wa juu kuwafahamisha kuhusiana na ombi la mchezaji, na ilipofikishwa uongozi ukakataa, na ulikataa si kwamba hautaki kutoa ruhusa kwa wachezaji. Tuna utaratibu wa kutoa ruhusa hasa kwa dharura, lakini ilionekana haikuwa ni ruhusa yenye uzito huo hasa kwa kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Uongozi ukasema hapana, subiri mechi imalizike utaenda kufanya unayofanya. Lakini badala yake akakaidi, akatoroka. Sasa hii ni utovu wa nidhamu, na kwenye hili tutakuwa wakali kweli kweli. Yaani uongozi lazima uwe mkali kweli kweli, na rais ameonyesha kabisa yuko mkali katika hili, na hatua za kinidhamu zitachukuliwa. Kwa sasa zipo tuhuma ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi. Yapo madai ya uhujumu katika mechi hii yalikuwa yanafanyika. Kamati yetu ya nidhamu inaendelea kuyashughulikia, ikikamilisha ripoti yake tutawafahamisha wanahabari mjue kinachoendelea.
Unaona kukosekana kwa Beno Kakolanya ni sababu mojawapo ya nyinyi kupoteza mchezo wote?
Mlisema ni
Sisi katika timu au timu yote ya mpira wa miguu inapokuwa ina wachezaji, maana yake wote wanashiriki kwenye maandalizi. Wote mnajiandaa kwa ajili ya hivyo. Na mwalimu pia inampa fursa ya kujua nitampanga nani, nitampanga nani. Pia Beno Kakolanya ni goalkeeper nambari 1 naweza nikasema kwa katika kikosi chetu, na ni nahodha pia wa timu. Kwa hiyo si mchezaji wa kawaida kwenye timu yetu. Ni mchezaji ambaye ni kiongozi, ni mchezaji ambaye pia ana uzoefu wa mechi kubwa kama hizi. Ni goalkeeper ambaye anaitwa mara nyingi timu ya taifa, anategemewa. Hatukutarajia kuona yeye kwa uzoefu wake akafanya vitu kama hivi. Tumesikitika kusema kweli kama timu, lakini nadhani tutachukua hatua za kinidhamu na kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayajitokezi tena. Lazima ifikie hatua wachezaji waheshimu mikataba, waheshimu vilabu vyao ili tuweze kufanya kazi kwa kuheshimiana. Bila hivi maana yake tunakuwa tunatengeneza kuna vijana wadogo hapo kwenye timu wakiona kiongozi wao anafanya hivi na hakuna hatua inayochukuliwa, maana yake hata wale mnawatengenezea taswira ya kwamba okay, mimi naweza nikafanya chochote na hamna kinachotokea. Kwa lazima tuoneshe mfano kupitia kwa mchezaji huyu bila kuangalia jina lake. Ni mchezaji mkubwa, of course tunamheshimu, lakini lazima anapofanya makosa hasa ya makusudi, ni lazima uongozi uchukue hatua ili kuonesha kwamba hakuna mtu ni mkubwa kuliko taasisi.